Kwa taarifa hiyo, tunaelekea hadi kaunti ya Uasin Gishu ambapo tunaarifiwa kwamba kufikia sasa imeandikisha idadi ya watu watano walio na virusi vya corona. Idadi hii inajiri huku wakazi wakizidi kutakiwa kuwa waangalifu zaidi na kujikinga na virusi hivyo. John Wanyama anazungumza na waziri wa afya wa kaunti hiyo ya Uasin Gishu.
Naam, Lulu, ni kweli na ni swala ambalo pengine wakazi wamepokea taarifa hii kwa hofu nyingi, kwani wengi walikuwa wanafikiria pengine virusi hivi haviko katika kaunti ya Uasin Gishu kwa kiwango kikubwa. Hii leo idadi hii ikiongezeka ikifika watu watano. Kwa hivyo ni swala ambalo wakazi wanahimizwa na umekuwa wimbo wa gavana wa kaunti hii Jackson Mandago kuwahimiza wananchi kwamba mjichunge, kwani ugonjwa huu upo na kweli unasambaa na unaenea. Kwa hivyo tumepata fursa ya kuzungumza na waziri wa afya katika kaunti hii. Waziri, habari ya sasa na pengine kuna idadi ya watu wangapi ambao sasa wamepata virusi hivi na ni nini hasa unafikiria inachangia sana idadi hii kwenda juu?
Asante sana Wanyama. Sasa katika kaunti ya Uasin Gishu tumekuwa sasa na kesi sita, mmoja ule wa mbele lakini huyo amepona. Tuko na tano sasa hapa quarantine, na wanne kati yao ni truck drivers na mmoja ni contact wa truck driver. Sasa hii inatupa waziwazi kama kaunti, kwa sababu sasa idadi inaendelea kuongezeka. Kama mmoja mwenye alisafiri jana kutoka Mombasa, alisafiri kutoka Mombasa jioni, tunaelezewa kuwa kuna positive contact, kuna positive case ambaye amefika katika kaunti yetu, ikabidi tuende tukamchukue na tukamleta hapa Kamalel. Sasa tunaona kwa hii trend ikiendelea hivi tutaweza kuwa na shida kwa kumanage cases wengi, kwa sababu sasa isolation ina require more staff, ina require use of personal protective equipment mingi, na tunaona sasa challenge inakuwa mingi, na si hii peke yake, kwa sababu among the four contacts wenye walikuja, the four cases, tuko na contacts 39 wenye wako KMTC on quarantine. Wakimaliza hiyo siku 14 ndio tutaweza pia kuwapima. Sasa tumeanza kuwa na hofu na tuko concerned kabisa kama county government, na tungeomba serikali kuu sasa wa take serious action kwa our truck drivers, kwa sababu tunaona kesi zetu zinaendelea kuongezeka.
Naam. Waziri, yule ambaye alifika jana alikuwa Mkenya wa kawaida ama alikuwa pia ule wanatembea na hizi malori?
Ni Mkenya wa kawaida anatembea na lori, ni truck driver, lakini ametoka Mombasa kukuja huku Eldoret na amepatikana, alikuwa result yake ilionekana iko positive jana. Ndio.
Na wale ambao wako kwenye karantini hii pengine hali yao ikoje kufikia sasa?
Kufikia sasa at least wenye wako hapa kwa karantini hali yao ni sawa, wako asymptomatic most of them, all of them actually. Huyo tu mwenye aliwasili jana alikuwa anasema hajisikii vizuri, anasikia body weaknesses na pain, lakini sasa anapata matibabu hapa Kamalel. Na wale wote wenye wako hapa wote wako asymptomatic na wanaendelea tu kwa isolation mpaka siku yenye siku zao zitaisha, tutachukua tests alafu tutawa discharge.